إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita niligusia kwamba mwezi wa Ramadhani na saumu ya mwezi wa Ramadhani inaingia kwa kukamilika mwezi wa Shaabani siku 30 au kuonekana mwezi muandamo wa Ramadhani tarehe 29 ya mwezi huu wa Shaabani. Sasa leo nataka tu kuangazia kidogo ikhtilafu ya maulamaa kwamba je, tufunge na mwezi wa nchi yoyote unaoonekana au tufunge na mwezi wa Kenya? Masala haya ndugu zangu Waislamu ni masala khilafia. Maulamaa wa sunna wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa sana, mpaka baadhi ya awamu, baadhi ya watu wa awamu wanababaika na kusema kwamba kwa nini maulamaa hawakai chini wakazungumzia jambo hili na wakatoka na kauli moja ya dume na kutuamrisha sisi tufunge. Awamu wanalalamika na kusema hivyo. Sasa jambo hili ndugu zangu Waislamu, maulama min al-khalaf min as-salaf ila as-salaf wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa sana, na ikhtilafu hii ni sawa na ikhtilafu walioikhtalifiana maulama katika sala la suratul Fatiha. Katika sala, je, maamuma wanawajibika kusoma suratul Fatiha katika kila sala, aidha hiyo ni sala ya jaharia au iwe sala ya sirria, au maamuma wanawajibika kusoma suratul Fatiha katika salatu sirria, swala zile za siri peke yake ambazo imamu hasomi kwa nguvu. Pia jambo hili lina ikhtilafu min as-salaf ila al-khalaf, maulama wamekhtalifiana. Turudi katika swala hili la mwezi. Ndugu zangu Waislamu, maulama wamekhtalifiana katika jambo hili kwa kauli 8 kama alivyozitaja Sheikh Siddiq Hassan Khan katika kitabu chake Ar-Rawdatu An-Nadiyya. Anasema kuna kauli 8 za maulama kuhusu swala hili La mwezi, kwamba watu wafunge na mwezi upi. Mimi nitataja kauli mbili peke yake ambazo ndiyo aqwa hadhihi alaqwal. Kauli mbili zenyewe ni kwamba kauli ya kwanza wanasema kila mji uangalie mwezi wao na ufunge kulingana na mwezi wao. Kila mji ufunge kulingana na mwezi waliouona katika mji wao, bali na ile miji ambayo inawafikiana na mji huu katika maawio ya mwezi, pia hao wanafunga nao. Likulli baladin ru'yatuh, kila mji unakuona kwao mwezi na ufunge kulingana na walivyouona mwezi. Kama ni Kenya wafunge na mwezi wao, Tanzania wafunge na mwezi wao, Uganda wafunge na mwezi wao, na kila nchi katika nchi za ulimwengu zifunge kulingana na mwezi walivyouona. Na kauli hii ndiyo madhhabu Shafi'ia wal Ahnaf, na pia ni kauli katika aqwali za Imam Ahmad, na pia ni kauli katika aqwali za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Ikhtiyarat, na pia kauli hii ni kauli ya Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, na pia ni kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhim ajma'in. Dalili za kauli hii, dalili ya kwanza min alkitab qauluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kuona katika nyinyi mwezi muandamo wa Ramadhani na ufunge. Katika hadithi ya Abi Huraira fi sahihain, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Pia hadithi nyingine iko katika Sunani Abi Dauda wa ghairi, as-sawm yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudhahun. Pia hadithi ya Ibn Abbas fi sahihi Muslim ambayo inajulikana kwa hadithi ya Kuraib. Hii pia ni dalili ya kauli hii ya kwanza. Kuraib alitumwa na Ummu al-Fadl binti al-Harith, alitumwa kule Sham kwa Muawiya, akatumwa kule kwa Muawiya akakaa kule Sham. Anasema Kuraib, fastahalla alayya alhilalu wa ana fi Sham, mwezi ukaandama kule Sham na mimi niko kule Sham, mwezi ukaandama wa Ramadhani na mimi niko Sham. Faraaitu alhilala, nikauona mwezi. Halafu mwisho wa mwezi huo mimi nikaenda Madina. Ibni Abbas radhiyallahu anhuma akamuuliza Kuraib, mata raaitumul hilal, mliuona lini mwezi muandamo wa Ramadhani kule Sham? Akasema Kuraib, raainahu lailatal jumaa, sisi tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Ibni Abbas anamuuliza tena, anta raaitahu, wewe umeuona? Kuraib akasema naam, waraahu nnas wasamu wasama Muawiya, mimi nimeuona na watu wameuona wakafunga, na Muawiya pia wali na amiri wa kule pia alifunga. Ibni Abbas radhiyallahu anhuma akamwambia, lakinna raainahu lailata sabti, sisi hapa Madina tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Kwa hiyo sisi hatuachi kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuone mwezi muandamo wa Shawwal. Kuraib anamuuliza Ibn Abbas, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyami, wewe hutoshelezeki na kuona kwa Muawiya mwezi huo na kufunga kwake? Ibn Abbas Anamjibu na kumwambia hakadha amara Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo alivyoamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ndizo dalili kubwa za kauli hii ya kwanza. Sheikh Al-Albani rahimahullah, Asadu Sunna, katika Tamamul Minna anaelezea lawama zake kwa Sheikh Sayyid Sabiq, muallifu wa fiqh sunna. Sheikh Al-Albani rahimahullah anamlaumu wa Sayyid Sabiq, anasema Sheikh Al-Albani, wa ana wallahi la adri ma alladhi hamala almuallif ala ikhtiyari hadha ar-ra'yi ash-shadh. Mimi sijui, anamlaumu Sayyid Sabiq, mimi sijui jambo gani lilimpelekea muallif wa fiqh sunna kuchagua kauli ambayo ni shadh, wa an yu'rida anil akhdhi biumumi alhadithi sahih, na akawacha kuenea kwa hadithi sahihi. Hadithi gani? Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Kwa nini hakuchukua umumu ya hadithi hii, amefuata kauli shadh? Wa bikhasa annahu qaulu ljumhur, hasa hasa kwamba hii ya pili ndiyo kauli ya jumhur, kwamba watu wafunge kwa mwezi wa mji wowote. Kauli ya jumhur ambayo ndiyo kauli ya pili nitakayoelezea inasema kwamba watu wafunge kwa mwezi wa mji wowote utakaoonekana mwezi, ulimwengu mzima wafunge kwa mwezi huo. Hii ni kauli ya jumhur. Sasa Sheikh Al-Albani rahimahullah anamlaumu Sayyid Sabiq kwa kuacha kauli hii ya jumhur, wa an yurida anil akhdhi biumumi alhadithi sahih wa bikhassa annahu qawlu aljumhur, hasa hasa kwamba hii ni kauli ya jumhur. Kwa nini ameiwacha kauli hii? Anaendelea Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema kwamba kauli hii ya jumhur ambayo ni ya kufunga kwa mwezi wa mji wowote, anasema waqad ikhtara hadha alqawl jam'un min alulama'i almuhaqqiqin مثل شيخ الإسلام في مجموع الفتاوى، والشوكاني في نيل الأوطار، والشيخ صديق حسن خان في الروضة الندية. Anasema hii kauli ya pili ya jumhur ambayo ni kufunga watu kwa mwezi wa mji wowote wanaouona, asema kauli hii ndiyo ambayo imekhitariwa na kundi la maulamaa wale wa hakiki ambao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmua al-Fatawa, na Shawkani fi Nail al-Awtar, na Sheikh Siddiq Hasan Khan fi Rawdati an-Nadiyya. Halafu anamalizia Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema fahuwa al-haqqu alladhi la yasihu siwah, kauli hii ndiyo haki ambapo hiyo nyingine yoyote haisihi. Fahuwa alhaqu alladhi la yasihu siwah, hii kauli hii ya jumhur ndiyo ya haki ambapo kauli nyingine yoyote isiyokuwa hii haisihi. Mwisho wa kunukuu maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah fi Tamamil Minna. Majibu ya jumhur kwa ile kauli ya kwanza. Nini majibu ya jumhur? Jumhur wanaosema kwamba mwezi ukionekana mji wowote ni lazima miji yoyote ya Waislamu ifunge kufuatia kuonekana kwa mwezi huo. Nini majibu ya nususi zile walizozitoa kauli ya kwanza? Majibu yao ni kama yafuatayo. Aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Suratul Baqara, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sahihain, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, na hadithi katika Sunani Abi Daud, as-sawm yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudahun. Hizi nususi hizi aljumhuri wanasema hizi zinamaanisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhani.
Faman shahida minkum ash-shahra falyasumu, hii inamaanisha kwamba mwezi wa Ramadhani unaingia kwa kuonekana mwezi. Waqad hasala ar-ru'ya, tayari imepatikana kuonekana kwa mwezi katika mji huo wowote. Na wanasema nususu hizi ni am, hadha khitabun amun li jamii al-umma. Hizi aya, hii aya na hadithi wanaambiwa umma mzima, hauambiwi mji mmoja kwamba sumu liruyatihi, nyinyi watu wa mji fulani na nyinyi watu wa mji fulani sumu liruyatihi, bali hadha amun lijamii lumma. Hizi hadithi zinaenea umma mzima kwamba mnapouona mwezi basi Waislamu nyote fungeni. Haya ndiyo majibu ya jumhur kwa wale waliosema kwamba hadithi hizi sumu liruyatihi ni khas kwa mji, kila mji ni sumu liruyatihi. Haya ndiyo majibu ya jumhur kwamba aya na hadithi hizi kwamba kwanza zinamaanisha mwanzo wa kuingia mwezi wa Ramadhani. Pili, nususi hizi ni am li jamii lumma, zinaenea umma wote, wanaambiwa fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Haya ndiyo majibu ya jumhur kwa zile nususi walizozitoa. Alqaulu alawwal, wallahu a'lam. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Katika dalili za jumhur ambao ni kauli ya pili inayosema kwamba mwezi unapoonekana katika mji wowote wanawajibika Waislamu wa nchi zote za ulimwenguni wafunge. Katika dalili za jumhur ni hadithi sahihain, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faqduru lahu, wa fi riwaya fa in ghumma alaykum faqduru fa akmilu al-iddata 30, fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata au iddata Sha'bana 30. Fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ukifichwa kwenu mwezi kama hamuoni, kamilisheni idadi ya mwezi wa Shaaban siku 30. Hii pia ni dalili ya jumhur kuonesha kwamba alkhitabu amun li jamii lumma, wanaambiwa umma mzima, hawaambiwi mji fulani kuliko mji fulani. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Sharh al-Mumti' ana kauli mbili, kama ilivyo kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah naye ana kauli mbili, kuonyesha uzito wa masala haya, kuonyesha uzito wa masala haya. Sheikh Ibn Uthaymeen ana kauli mbili na Sheikh Al-Albani rahimahullah pia ana kauli mbili katika masala haya. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika hadithi hii, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Sheikh Ibn Uthaymeen yaqul وذلك أقوى في اتحاد المسلمين وتوحيد كلمتهم وعدم التفرق بينهم. Hilo la kufunga pamoja na kufunga pamoja ndilo linalotia nguvu umoja wa Waislamu na kuwa moja kalima lao na kutofarikiana baina yao, bihaithu la yakunu haulai muftirin wa haulai saimin, kwa namna ambapo hawawi watu wengine wamefunga wengine wamefungua. Isiwe hivyo, watu wafunge pamoja na wafungue pamoja. Maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Ash-Sharh al-Mumti'. Halafu anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema, lakini ikiwa mji uko katika hukumu moja, Ikiwa mji unafuata kiongozi mmoja, wa amara hakimu lbiladi bisawm au lfitri, yajibu ala lumma imtithalu amrihi. Sheikh Ibn Uthaymeen asema kama mji au nchi ina kiongozi mmoja na kiongozi akaamrisha watu wafunge, au kiongozi akaamrisha mwezi wa Shawwal watu wafungue, watu wote wanawajibika kufuata amri ya kiongozi huyo. Ikiwa watu wana kiongozi mmoja wanamfuata, Waislamu wana kiongozi mmoja katika nchi yao wanamfuata, hawa kiongozi yule akisema kwamba leo kesho watu wafunge, watu wote wanawajibika kufunga. Na kiongozi yule Shawwal akisema leo watu wafungue, watu wote wanatakiwa wafuate amri yake wafungue. Yaqul lianna hadhihi almas'ala khilafiyya wa hukmu alhakim yarfa'u alkhilaf. Sheikh Ibn Uthaymeen anamalizia hukumu ya huyo hakim inaondosha hii khilaf. Haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah wa a'la Allahu darajatahu fi illiyin. Sheikh Al-Albani rahimahullah naye ana ijtihadi yake nyingine baada ya kumlaumu As-Sayyid Sabiq kwa kutofuata kauli al-jumhur, ambapo akasema fahuwa al-haqqu alladhi la yasihu siwah. Alafu Sheikh Al-Albani rahimahullah ana kauli nyingine anasema wa ila an tajtami'a ad-duwal al-islamiyya fa ana ara kulla sha'bin an yasuma bidawlatihi au ma'a dawlatihi. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Tamamul Minna anasema mimi naona ili dola na nchi za Kiislamu ziwafikiane, mimi naona kila wananchi wafuate mwezi wa nchi yao, ili isipatikane ikhtilafu, wengine wamefunga, wengine wamefunga na hapa, wengine wamefunga na Saudia, wengine wamefunga na Tanzania. Kila watu wafunge na nchi yao. Haya ni maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah pia katika Tamamul Minna. Ndugu zangu Waislamu, mimi sijasema kwamba niko upande fulani wala niko upande fulani. Mimi ni talib ilm, mimi naelezea ikhtilafu ya maulama, kibaru ulamai fil umma, naelezea ikhtilafu ya maulama wetu wakubwa katika umma huu, naelezea ikhtilafu yao. Siko upande wa jumhur wala siko upande wa wengine, lakini nasema Sheikh Al-Albani rahimahullah alimlaumu As-Sayyid Sabiq kwa kutofuata kauli hii ya jumhur, alimlaumu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo khilafu iliyoko baina ya maulama katika swala hili la mwezi. Na ndugu zangu Waislamu, Waislamu wasibabaike, Waislamu wasibabaike katika kufunga au kufungua, sababu zote hizi ni kauli za maulama rahimahumullahu ta'ala. Zote hizi ni kauli na aqwali za maulama, bal kibaru ulama fil umma, hizi ni kauli zao. Kwa hiyo Waislamu wasibabaike, sawa mtu anafunga na Tanzania au anafunga na Saudia au anafunga na Yaman, afunge na mwezi wowote anaotaka, au afunge na Kenya, pia ni kauli ya maulama. Watu wasigombane, watu wasitete, watu wasichukiane kwa swala hili. Kila moja katika hizi ni kauli ya maulama, wala watu wasilazimishane, wala watu wasilazimishane. Kwa nini wewe hukufunga jana? Kwa nini unafunga leo? Kwa nini wewe ulifunga jana? Watu wasilazimishane. Kauli zote zina dalili, na maulamaa wa sunna wenyewe wamekhtalifiana, wengine wakawa na kauli mbili mbili, wengine wamekuwa na kauli mbili mbili kutokana na uzito wa masala haya. Kama nilivyosema, Suratul Fatiha maulamaa wamekhtalifiana, na hakuna wengine wanasema mpaka sasa hawajapata kauli rajih, kwa sababu kila kauli ina dalili, kila kauli katika kauli hizi ina dalili zake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Waislamu wasibabaike, wala wasiseme kwamba maulamaa wanatuchanganya. Hamchanganywi. Hizi ni kauli zina dalili zake, kila kauli katika hizi ina dalili. Watu wasilazimishane na watu waingie katika ibada ya saum kwa vyovyote, maadamu mwezi umeonekana, watu waingie katika ibada ya saum na wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah mwezi unapoingia wa Ramadhani.
فنسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.